Wagonjwa wa macho zaidi ya 100 wamefanikiwa kufanyiwa upasuaji wa macho katika hospitali ya wilaya ya Korogwe. Hii ni baada ya jana kubainika kuwa na changamoto ya macho inayohitaji upasuaji huo. Baada ya kutolewa wodini walikuwa na haya ya kusema.
Mwanzo nilienda hospitali moja, sitoitaja jina. Hapo wakanipima, wakanambia na mtoto wa jicho, watakiwa ufanyiwe operation ya jicho. Tanga, wilaya ya Korogwe, nikaambiwa kuna matibabu ya macho wilaya, hospitali ya wilaya Makuyuni kuna matibabu ya bure ya huduma ya macho.
Umepata hiyo huduma?
Huduma nimeipata vizuri,
Na unaona?
naona vizuri.
Mimi ninaitwa Mwanamisi Shabani, nilikuwa nina matatizo ya macho. Nashukuru Mo, Mwenyezi Mungu amzidishie, ambariki na aweze kuhudumia wenzetu wengine ambao bado hawajahudumiwa. Tunaishukuru wilaya ya Korogwe na wakurugenzi wote pamoja na madokta wetu wote mpaka kutuletea huduma ya karibu, maanake ingekuwa kwa mbali pia nauli pia zingetushinda, lakini Mwenyezi Mungu amejalia tumepata. Hizi zote ni kazi tu za Mwenyezi Mungu.
Yusufu Chamiki.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi ya wilaya ya Korogwe Mgombezi. Baada ya kupata huduma hiyo mpaka kufikia dakika hii ya sasa hivi, nimeshangaa kama ni ndio nazaliwa leo, macho jinsi ninavyotazama. Nimetoa shukurani ni kubwa na shukurani ni kubwa, na ninasema asanteni sana madaktari pamoja na Bwana Mo aliyotufanyisha sisi tumejumuika hapa na kupata huduma hii. Huduma yao ni nzuri.
Wa wilaya ya Lushoto, kata ya Gari. Namshukuru Mungu. Nilikuwa sioni, nilikuwa natafuta namna nipate wapi msaada wa kuweza kuona kufanikiwa hili jicho langu, lakini namshukuru Mungu kwa huu msaada tulioupewa.
Sambamba na upasuaji huo, mratibu wa macho mkoa wa Tanga, Daktari Hussein Abbas aliwasisitiza wagonjwa hao umuhimu wa kutunza macho.
Kama hamtunzi macho vizuri jinsi inavyotakiwa, mtaharibu macho. Sawa, macho sio ya kuchezea. So mtapata maelimu jinsi ya kutunza macho, jinsi ya kusafisha macho.
Na haya ndiyo maendeleo ya upasuaji huo.
Natazama hivi, hii inatazama juu.
Mtu rekodi za macho ilikuwa haoni macho yote mawili, na kitaalamu inaitwa alikuwa PL both eyes. Na leo baada ya kufanyiwa jicho moja jana, leo ni 24 hours baada ya kufanyiwa upasuaji amefika 624. Inamaanisha anaweza kutambua watu, anaweza kuona, anaweza kusoma, na leo ni siku ya kwanza. Inamaanisha siku ikienda macho ikipona ataona zaidi ya hapo.
Dr. Grayson Kibwana ni mratibu wa zoezi la matibabu ya macho, naye alikuwa na haya ya kusema.
Anaitwa Grayson Kibwana Shedafa, ni daktari wa binadamu, lakini vile vile ni mratibu na balozi wa matendo ya huruma. Katika zoezi hili ni mratibu wa zoezi katika kuunganisha taasisi na serikali ili kuweza kufanikisha zoezi hili, lakini vile vile ndiye ambaye nilikuwa nafanya hamasa ili watu waje katika zoezi hili, ambapo nilikuwa napiga PA, yani mbiu kwa gari na kwa matangazo mbalimbali ambayo yalipita katika wilaya yetu ya Korogwe. Ninashukuru kwamba watu mwitikio umekuwa mkubwa, lakini vile vile nashukuru taasisi ya Mo Dewji kwa jinsi ambavyo imetupa thamani kubwa sisi watu wa Korogwe na Tanga kwa ujumla, ambapo ilikuja mwezi wa 5 tukafanya zoezi tukidhani pia watu waliomba kwamba wapate tena huduma, na pia viongozi wa halmashauri ya wilaya ikiwa pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya, mheshimiwa mbunge na mwenyekiti, wote waliomba kwamba tufanye tena zoezi hili hapa kwenye hospitali ya Makuyuni. Lakini pia nashukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa sana, watu wamekuja na wamepata huduma hizo bila.